Kule mkoani Arusha inaelezwa kwamba kukithiri kwa vitendo vya uvuvi haramu wa kutumia nyavu aina makokoro kwenye ziwa Manyara pamoja na uvunaji holela wa miti ya misandarusi inayotumika kutengeneza marashi kumewafanya wananchi wanaoishi kando kando mwa ziwa hilo kuiomba serikali imarishe doria ili kudhibiti vitendo hivyo. Ramadhani Mvungi anatuarifu zaidi.
Wakazi hao ambao wengi wao ni wa jamii ya Wambugwe wanaoishi katika kata ya Nkaiti wanasema ikiwa vitendo hivyo vitaachwa viendelee, uhai wa Ziwa Manyara linalotegemewa na binadamu pamoja na wanyamapori utakuwa mashakani.
Niombe salamu hizo zifike na pamoja na kamati ya ulinzi tuone namna gani ya kuifanyia kazi ziwa lile, ili aina ya ndege ya flamingo wasije wakapotea kwenye ziwa Manyara na tusije tukabaki na maji tu kwenye maziwa yetu.
Wakazi hao wametoa angalizo hilo wakati wa hafla ya kuhamasisha jamii kupambana na ujangili na uharibifu wa mazingira katika maeneo yanayozunguka hifadhi ya Ziwa Manyara na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali wa uhifadhi pamoja na uongozi wa serikali katika mikoa ya Arusha na Manyara.
Watu wengi kujua umuhimu wa uhifadhi na utunzaji wa mazingira na hatimaye kuwezesha kuinua kipato cha taifa kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Wote mnajua jinsi ambavyo rais wetu anafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba nchi inapiga hatua. Sasa sisi kama wawekezaji tumeamua kuhakikisha kwamba tunamsaidia kutangaza umuhimu wa uhifadhi.
Ni makosa ambayo serikali imepiga marufuku uwindaji haramu, taka kuwinda kwa halali. Uvamizi wa maeneo, kuharibu vyanzo vya maji, miti inayopotea potea. Na ndio kulikuwa na miti fulani hapa miaka ya nyuma inatoa perfume, marashi, inapotea ile miti, lakini serikali imepiga marufuku uvunaji wa miti hiyo, itavunwa kwa utaratibu unaofaa. Kwa watakao wanafanya hivyo wanakuwa wanakiuka sheria za nchi.
Ziwa Manyara ndio uhai wa hifadhi za wanyama za Manyara, Tarangire pamoja na maeneo mengine ya jamii hususan za wakulima na wafugaji zinazoishi kando kando mwa hifadhi hizo. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.